Wacha nimuonyeshe shetani madharau kidogo. Unajua hao wawili walikuanga majambazi hao. Shetani, toa simu yako utupige picha. Kababa. Kama wewe si jambazi toka hapa. Kama uko jambazi toka hapa. Haleluya. Hiyo picha shetani aenda aione. Watoto wako hawatakufa na risasi, wataishi. Watoto wako hawatakufa na kisu, wataishi. Hawatakufa na madawa ya kulevya, wataishi. Hawatauawa ndani ya head. Shout yes, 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 yes. Hallelujah. Mkiona shetani mumtumie hiyo picha aone. Na kama ameenda safari mtumieni wachawi. Kama hawako tafuteni waganga mweke hiyo picha kwa simu zao. Tutazaa na tutalea. Na aliyetasa shika mimba hapa, mzee aweke rubber stamp huko. Every demonic attacks out of your life, and I give you the power to learn and pass and the star to pass your exams in Jesus' name. All our seeds, not only your seed, but also my seed. That's why I called you for family deliverance. Not only your seed. You see what's happening in our schools. And if you think you are safe, it is more than worse. Mtu anayeweza kupanda gari apande gari, usikose ibada kesho. But the choice is also yours. Uamuzi ni wako. Ukitaka kuharibu pesa ukisomesha mtu ambaye atakuja akakuchinja baadaye, it's okay. Ukiota ndoto unafanya harusi na ushaolewa, wewe nenda upangishe nyumba. Ukifukuzwa na kisu ni magonjwa. Mara nyingi sehemu ile utadungwa, hiyo sehemu itaanza kuzaa kumea magonjwa. Sehemu ile utadungwa, ukidungwa na huku udungwe wapi, utaanza kutibu magonjwa. Ndoto za paka na ndoto za mbwa. Ndoto za paka ni ndoto za majini, ndoto za mbwa ni ndoto za usherati. Ukiota ndoto umeumwa na mbwa, wewe jipange, wateja wanakuja. Hata kama uko na ndoa yako, utaenda nje ya ndoa. Ndoto za paka, ndoto za majini. Tena ni yale majini sugu, unapambana nayo mpaka unasikia kuchoka. Unaomba mpaka unasema mimi naacha maombi. Ndoto za kupoteza simu ni kupoteza network ya kiroho, maombi imeenda. Kama we ni muombezi ukaota ndoto unapoteza simu, hautapoteza simu yako. Jipatie siku ngapi? Hata ukiomba unasikia uko dry, hakuna upenyo. Kupikia ama kula na watu waliokufa, hii ni roho ya afya mbaya. Utaanza kuugua hivyo, sababu chakula mnachokula ni chakula cha kiroho. Wewe unakula na watu waliokufa, hiyo mili yao ni ya kukufa, ndio unakula nao. Chakula chao kinafanana na mili yao. Chakula kinasaidia mwili. Watu waliokufa, hii mwili imekufa. Chakula ambacho wanakula ni cha mwili uliooza. Sasa wewe pia unalisha mwili wako, then all of a sudden unaanza kuugua afya mbaya, na unakula na wao na walikufa. Unaota hizo ndoto, ghafla tu unaugua mpaka kufa. Dreaming about poverty while you have money or you live in USA, you are poor and you are very poor and you are a slave. Pesa zote unazokusanya utakapomaliza kazi na kumaliza kila kitu zitaenda, na Hata saa hii unapofanya hiyo kazi, hizo pesa zikusaidii. You are poor. Ukiota ndoto unaishi kwa nyumba na unachunguzwa, wewe attacks zinakuja very soon kwako. Umepimwa, hauna kinga. Unajua unaishi hapa ndani, unaishi hapa ndani, na kama maroho yanaweza kupenya na kuchunguza hapo ndani, utagongwa anytime. Ukiota ndoto ukiwa uchi ama ukiwa unaoga in the public ama ukiwa uchi, mwanangu, hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo si kwamba una nguo. Wherever you are, do you believe in the power of Jesus? Just stretch your hands toward the screen. Whether you are at home, in the school, college, hospital, prison, at work, in business, just stretch your hands towards the screen or the radio right now in the name of Jesus. God's power is coming to consume every problem, every situation, every affliction, and every condition. Out! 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 In the name of Jesus. Kamata huyo. Stretch your hands towards the screen. You receive your star. Mtu aliye makini atapona, hata waye nisubiri niende nimwekelee mkono. Hizi nguvu ni nyingi tu. Nyosha mikono kuelekea hapa, you receive your star. Receive the star of success, star of leadership, kingly star, star of prosperity, star of wealth, star of marriage, star of employment, business star. Be healed from diabetes, be healed from leukemia, be healed from cancer, be healed from arthritis, be healed from fibroids, be healed from madness, be healed from cancer. In the name of Jesus. Lord, I command the lame to rise on their feet and walk, the blind eyes to see, the dumb to speak, those who are bedridden to rise on their feet and walk, cancerous to be healed and delivered, those who are demon possessed to be set free. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and set you free. Mutampe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Aliye kipofu na afungue macho, na aliyekuja naye amuulize, na aliye mlemavu ainuke na atembee. Yesu nayeponya watu kwa crusade bila kuwawekelea mkono, bila kuomba. Nilikuona Kasarani kabla sijaomba, wheelchairs zilikuwa zimeinuliwa. Yesu, natuma nguvu zako nyumbani, ng'ambo, hospitalini, popote pale walipo, wapone, waache wheelchairs na waache crutches. Ni mwenye imani, sio yule niliyemshika mkono wala nimemwekelea mkono. Wherever you are, Yesu anataka upone, utupe hizo crutches na utupe wheelchairs. Siku moja Yesu aliniambia, mwanangu, nenda uokote hizo vyuma, shetani amewawekea watu wako. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Be healed in your bones. Be healed in your backbone. Be healed in your legs. Be healed in your limbs. Be healed everywhere all over the body. Be healed in your heart. Be healed in your kidney. Be healed in your eyes. Be healed in your tongue. Be healed in your mind. Be healed in your ears. In the